Unamkubali sana Elia, eh?
Elia ni mmoja ya marafiki zangu wakubwa sana.
Elia Montondo.
Yes, tuna chat sana na mara nyingi wananiambia, bro, bwana kuna moja mbili tatu hivi bro.
Yeah.
Hata mwaka jana wakati wa na ile corona alianzisha ile worship fulani anafanya mwenyewe ndani ambapo hakuna mtu aliweza kuwaza.
Sound of Victory ile. Yeah. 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 Yeah.
Nilimtumia message siku nikamwambia, Elia, hiki unachokifanya usiache.
Yeah, okay.
Yani jamani rafiki yangu sana, nampenda sana jamaa.
Wonderful. Yeah, safi. Okay. Pia poa sana. Yeah, of course. Na mimi nafikiri watu wengi wanaojua waga wanaga makelele sana.
Inawezekana, lakini pia na the way umefundishwa na neema ya Mungu pia.
Eti eh? Okay.
Unajua kuna level ukifika, ukimjua Mungu anavyofanya kazi kwako, maneno yanaisha.
Yeah. Sasa koloni wewe. Koloni sana. Yeah.
Maneno yanaisha.
I say. Unajua mimi day one nilikutaga pale uwapo pale.
Yeah.
Ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kukuona pale. Afu nakumbuka nilikwambia, nikakwambia bro, jina lako ni kubwa sana lakini the way you put yourself, alafu siku ile ulikuwa umepiga t-shirt yako, una bukta yako mzee, huna hata habari.
Yeah. Nakumbuka.
Yaani bro bana, brand yako kubwa sana huko duniani. Yaani ukilinganisha na vile ulivyo, ni vitu viwili tofauti. Okay, tuje sasa kikanisani kanisani. Nafikiri umefanya kazi na, kama vile ambavyo umetuambia, umefanya kazi na Dr. Ipiana, umefanya kazi na Pastor Safari, umefanya kazi na Paul Mwangosi, na ninajua hata ibezi ya mixing, masuala ya audio umeanzia kanisani kabla hujatoka nje. Yeah.
Yeah.
Tueleze experience yako ya kanisani. Tunaferi wapi? Mimi ni mhubiri kiukweli. Yaani kuna mahali ukiambiwa ukahubiri, yaani hata ujumbe unapotea, kwa sababu wakati mwingine ukifikiria ladha ya mziki ulivyo, mic namna zinavyotoa mziki, makelele matupu. Yaani sikufichi bro, kwa mfano juzi kati nilikuwa nahubiri mahali fulani, yaani unahubiri inafika kipindi yani hata hamasa ya kuhubiri inaondoka, kwa sababu you don't feel the test. Yaani unajua sisi wahubiri na wainjilisti wenzangu wananijua, kuna namna ambavyo sound ikikaa vizuri, hata kama una ufunuo wako unakuja tu. Hebu tueleze kanisani tunafeli wapi?
Yeah, kuna issue moja ya priority.
Yeah.
Lakini pia kanisani wameiweka mbali sana issue ya sound. Kuna kitu ambacho tunakisahau ni kwamba Biblia imetuambia imani chanzo chake ni kusikia.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Lazima useme na mtu asikie.
Yeah.
Unapoingia kanisani, mtu wa nyuma akusikii unasema nini. Inawezekana akaondoka na matatizo yake kwa sababu hajakusikia.
Hajakusikia.
Hiyo ndio inatakiwa iwe priority kwenye makanisa yetu. Na tunajenga makanisa bila kufuata hii consultation.
Wow.
Tukishajenga ndio tunasema okay, sasa tutafute sound. Haiwork namna hiyo.
Okay.
Jengo linaendana na sound.
Sound.
Kwa sababu kama nilivyowaelezea hapo kwenye break kwamba engineers wengi hawajui, labda wanaweza kusikia hii sasa kama watafuatilia kwamba wengi tunapo mix makanisani huwa hatusikii sauti za speaker.
Yeah, okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Tuna mix sauti ya jengo. Speaker inavyotoa inaenda kubounce kwenye jengo. Kwa hiyo unahangaika kutafuta toni inayofanana kwenye jengo ili watu wasikie vizuri.
Jengo. Jengo. Vizuri.
Lakini sio kwamba una EQ au una fix sauti ya speaker.
Speaker, okay.
Sasa ukianza kudeal na jengo unapoteza vitu vingine ambavyo mtu anaongea, sauti inapotea, toni inakuwa tofauti, sio?
Jengo. No, yeah.
Lakini sio tatizo la engineer, tatizo la jengo na vifaa tunavyovitumia.
Engineer. Jengo, okay. Yeah.
Mfano, kuna mchungaji mmoja aliwahi kunifuata akaniambia, nataka kuweka sound nzuri sana kwa sababu jengo langu nimesha renovate.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naomba quotation ya sound.
No.
Nikamuuliza una bajeti gani? Akaniambia wewe usihofu, Mungu wangu atafanya.
Ah.
Nikamwambia naelewa, lakini naomba kujua una bajeti gani.
Yeah.
Kwa sababu vitu vya sound vina gharama sana sana.
Sana.
Kwa hiyo kama ume renovate kanisa kwa milioni 60 70,
Yeah. Yeah.
ilibidi sound nawe i considered.
Yeah.
Kwa sababu kazi yako ni kuongea watu wasikie, ndio assignment uliopewa.
Sikie. Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa kama hauko serious na kitu ambacho kinakufanya usikike na Mungu ametaka ufanye hiyo ili usikike, kuna tatizo.
Usikike. Hivyo. Yeah.
Kwa hiyo nikaona anyways, hebu niwatumie rafiki zangu wa Kenya.
Yeah.
Kama bwana, naomba sound 1 2 3, kwa sababu unaponunua sound hata kwenye makampuni huwa anauliza ni kwa ajili ya kukodisha au kwa ajili ya church.
Yeah. Yeah. Kumbe kuna utofauti hapa katikati.
Mkubwa sana, kwa sababu wanajua kanisani una uwezo wa kutumia hiyo sound zaidi ya mara 4 kwa siku. Kwa hiyo wanaangalia lifespan ya sound ambayo watakayokupa.
Oh. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza kuambia tu, bwana wewe nipe ni milioni 20 nikakuchukulia sound.
Yeah.
Lakini unakuja kutumia kanisani.
Yeah.
Maombi unatumia hiyo, mazoezi ya kwaya unatumia, sijui Jumapili na vitu kama hivyo unatumia hiyo.
Unatumia hiyo. Unatumia. Yeah.
Kwa hiyo unahitaji sound bora zaidi ya wanaokodisha kwa mwezi mara moja.
Yeah. Yeah.
Hata price inabadilika.
Yeah.
Price ya sound unaonunua kwa ajili ya church na kwa ajili ya rental, mambo ya kukodisha, bei zao hazifanani.
Tofauti.
Kwa hiyo hapo ndio inaanza kuja kwenye priorities.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikampelekea kwa speaker za mle jengo lake nilikuwa nalijua na nini na nini. Inagonga milioni 60.
Speaker.
Speaker na kila kitu cha sound.
Kitu. Yeah. Yeah.
Akasema,
Milioni 60.
milioni 60.
Eh.
Kwani hivi Kariakoo hapatikani?
Ah ah.
Nikamwambia nilikuuliza muda mrefu una bajeti gani?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tunapozidi kurudi na quality ya kitu unachokitaka kiwezekana.
Kina, yeah. Yeah.
Unataka wewe una rekodi, urushe kwenye redio na vitu kama hivyo. Vinahitaji quality.
Yeah.
Na quality ni gharama.
Gharama.
Unajua nafikiri na mimi nilipata bahati au neema mapema ya kuanza kufanya kazi kwa hiyo ndani ya miaka 10 na Pastor Isaac Malonga, kwa sababu anajua quality.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Ameshawahi kunituma kwenda Nairobi kununua cable za milioni 4. Cable tu Nairobi.
Nairobi.
Kwa sababu hataki kusikia, taka kila kitu. Kwa una learn tu quality ya mtu ambaye.
Yeah. Quality ya mtu.
Kwa hiyo makanisani tuna challenge kubwa mno sana.
Kubwa sana.
Kwa sababu
Kwa hiyo tatizo la kwanza ni priority. Tunafeli kwenye priority hapo.
priority tumefeli.
Okay. Yeah.
Finanga, ukitaka kwenda kuhubiri na unaona kwa sasa saizi ni muda wangu wa kuhubiri, nahitaji vifaa.
Yeah.
Utahitaji vifaa ambavyo vitasaidia wewe kupeleka kitu unachopeleka kwa urahisi zaidi, na itahitaji nguvu ya ziada kuvipata hivyo vifaa, vitakupeleka muda mrefu.
Na zaidi. Yeah, kabisa. Yeah.
Ndio maana unashangaa mtu kama Reinhard Bonnke na wale kwenye mikutano yake mamilioni ya watu wanakaa, ukiuliza budget ya sound sio chini ya dola milioni 2.
Yeah. Yeah.
Huyu jamaa ambaye nimemsema Amriza
Amriza. Yeah.
ana vifaa kuanzia stage, sijui lights na nini na nini vya dola milioni 2.5. Unazungumzia bilioni 4-5 huko.
Bilioni 4 za Kitanzania. Yeah, yeah.
Ana truck 5
Yeah, yeah, yeah.
ndio anaenda kupiga injili.
Injili.
Kwa hiyo unaweza kuona priority. Watu wengine wanaweza kusema bwana pesa sijui na nini na nini. Lakini una iPhone ya milioni 4.
Yeah, mfukoni ipo.
Una mic ya shilingi 20,000 ya Kariakoo.
20, sure.
Sure. Mtu anayeuza dawa za mbu akipita nje na king'ora chake, frequencies zinaingiliana na mic unaohubiri.
Eh. Eh.
Kanisani unasikia matangazo ya dawa za mbu.
Ah.
Alafu utasema una priority.
Ah. Ah, nimeipenda hiyo. Frequency za dawa mbu inaingiliana na mic ya kanisani.
Mtu anapita nje, anapita na mambo yake ya Rushalo mjini hapa Dar es Salaam Wazaramo.
Eh, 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 eh.
Shangaa mic ya MC imedaka.
Ina pick up.
Shangaa MC anawatangazia mambo ya ajabu kanisani, shangaa pastor imekuaje? Lakini ni quality ya vifaa ambavyo tunanunua.
Yeah, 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 yeah. Yeah.
Watu hawataki ushauri, watu na mnaenda. Kwa hiyo priority hakuna.
Priority hatuna.
Yeah.
Okay, hiyo nafikiri wachungaji watakuwa wanaisikiliza na hiyo imekaa vizuri kabisa. Turudi kwa hivi ni wewe umesoma shuleni, umeenda shuleni. Ni muhimu kwa sound engineering kwenda skuli? Nafikiri kuna umuhimu. Manake mimi kwa uzoefu wangu wengi ninaowajua alikuwaga mtoto wa mchungaji, kwa hiyo anachezea chezea mixer, imefika kipindi wamempa. Yeah.
Ndio maana ukiitwa kwenye kanisa au kwenye tamasha, ukimwambia okay, nitakuja kufanya lakini naomba kiasi fulani, atakwambia
Yeah. Mm.
Basi bwana, hebu mwiteni nani aje kufanya. Kwa sababu wanafikiri kupandisha fedha mziki ukalia ndio sound engineer.
Inatosha.
Shule ni muhimu, lakini pia shule inasaidia vitu vingi. Lakini kitu cha kwanza kwa nini watu wanaenda shuleni kwa sababu ya connection, hasa kwenye issue za sound.
Connection. Yeah.
Kwamba akimaliza pale chuo inaweza ikamconnect na kampuni fulani, inaweza kufanya hivi na hivi. Lakini pia kuna discipline ambayo unajifunza ukiwa shuleni, jinsi ya kufanya hizo kazi. Lakini shule muhimu zaidi ambayo kama mtu kweli yuko serious ni kufanya ndani ya kampuni fulani ambao unafanya kazi sana, au kwenye church ambayo wana value
Yeah. Music.
music au hiyo taaluma.
Taaluma yao.
Unajua kujisema ni sound engineer Tanzania ni kitu kigumu sana, kwa sababu wengi na makanisa wengi hawajui ina faida gani. Kwa sababu mtoto wa mchungaji anaweza kuwasha mixer
Yeah.
na mic ikasikika, whether na feedback au kuna distortion, sio kuna nini, sasa whatever.
Ikasikika. Whatever.
Kwa hiyo hii fani imeonekana kwamba
Inaonekana kawaida tu.
kawaida sana. Nakumbuka hakuna mtu ambaye yuko serious sana kwenye hii kitu kama Pastor Safari akiwa anafanya event zake.
Yeah. Yuko serious sana.
Vibaya mno.
Yeah.
Na uzuri anajua music.
Yeah.
Mimi ninapofanya naye kazi huwa anakuwa makini sana kwa sababu anajua vitu vingi na huwa anamsikiliza sana.
Yeah.
Anaweza kuja akaniambia kuna 1 2 3 4 unaweza kuifanya hivi. Anaweza akawa anakuja kama anakuomba, lakini hiyo ndio kitu ambayo inasumbua. Na kazi zetu kama sound engineer hatutakiwi kuwa wababe.
Yeah.
Nimeona watu wengi labda mwimbaji au mtu mwenye mic anaomba kitu fulani, bwana naomba nifanyie kitu fulani.
Yeah.
Jamaa anagoma.
Unagoma.
Amna bwana, sitaki kufanya. No. No, no. Engineer ni kama mtumwa wa mtu ambaye amesimama kwenye microphone.
Kabisa.
Unatakiwa kufanya exact kama anavyotaka kwa sababu yeye ndo ata enjoy kufanya kazi yake.
Anavyohitaji. Yeah.
Wewe umekuja kufanya kazi ya yule aliyoko mbele.
Yeah, kabisa.
Ndio maana church watu kwenye team zetu ya technical nawaambia kabla hujafanya, kabla hujaja tu kwenye mixer na kuanza kuset, nenda kasalimiane na ile team kule. Kuna wengine wametoka nyumbani na stress.
Yeah.
Anaweza kuwa kwenye mic akupi kimba ambacho unakitaka ukatoa sound nzuri ukakasirika. Lakini kwa sababu hauna mahusiano na timu yako.
Mazuri.
Ndio maana mimi ninapopewa kazi na huwa mara nyingi nahitaji kuwa karibu kwanza na huyo mtu.
No. No.
Kwamba wewe unaona nini yani? Kama Mwangosi alikuwa anafanya ile moyo wa ibada Tanganyika Packers, akamwambia kwani shida ni nini?
Moyo ibada Tanganyika Packers pale.
Imagine mimi niko Marekani, Mwangosi amenipa hela yangu mwaka kabla.
Yeah.
Yaani ananiambia mimi nafanya 2019 mwezi wa 12. Mimi 2018 niko Marekani, ananiambia nakutumia hela yako. Ukija usije, ile mimi nakuhitaji. Hela yako hii. Na sio hela ndogo.
Yeah.
Nakata tiketi za kwenda Marekani 2.
Yeah.
Yeah. So ikifika hatua kama hizo ndio maana huwa sifanyi event za watu wengi sana, kwa sababu mimi siendi kwa sababu naweza kufanya sound. Mimi natamani nije kuhudumu na wewe kwenye sehemu yangu.
No. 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 Mm.
Bas.
Bas.
Wewe ukifurahi ukiridhika,
Mm. It's your privilege.
na mimi nikiona watu wamenyosha mikono wanaabudu, wanaweza kumsikia mwimbaji, ile mimi ndo najua hii event imefanikiwa kwenye upande wangu wa technical.
Kono, budu, sikia, yeah. Yes, imekaa vizuri. Yeah.
Sio mtu anayeenda nje kusimulia kwamba bezi ilikuwa inapiga tumboni, yani nimetoka hapa naenda kutafuta ugali.
Piga tumboni. Tuzungumzie event ya mtumishi wa Mungu Paul Mwangosi. Of course nafikiri ki Tanzania katika event za nje nafikiri ile ilikuwa ni miongoni mwa event kubwa sana.
Sana.
Yeah. Kwako wewe hasa kwenye professional kwako, how was it? Ilikuwaje maandalizi ya kwake mpaka lile tukio lote likaweza kufanikiwa?
Kwanza nilimwambia kwamba naomba mzigo wote nipe mimi, kufuatilia watu wa lights, sound na vitu vingine vyote.
Mm. Mm. Yeah.
Wewe fanya mazoezi na waimbaji, uwe na muda wa kuomba.
Mm. Yeah.
Hii niachie mimi, nitaibeba.
Yeah.
Kwa hiyo wale wote wala LED screen, sijui ni stage nini na nini, vyote aliniachia.
Mm, mm, mm. Wewe ndio ulikomaa navyo. Mm.
Kaambia niachie hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na relief fulani, japo kulikuwa na kamati, labda ikitokea issue ya pesa Ndio mama anaenda kwenye kamati, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, lakini yeye kutokana na vision ambayo alishare na mimi, hebu kumwambia bwana pumzika.
Yeah. Yeah. Wana consult now.
Mambo ya kupigana simu na watu wengine hawamjui Mungu, kaanza kurushiana maneno kwa sababu ya kitu fulani.
Yeah, of course, yeah. Yeah.
Lakini baadaye aliona kwa sababu wakati wa event mtu wa LD screen alichelewa na kaanza kufanya kazi yani nje kabisa ya professionalism. Na mimi nikakutana naye nikamwambia kabisa, na nilikuwa na hasira yani, nafikiri nilikuwa na Chris Mgana sijui nani kwenye mixer, nikamwambia hebu kaa kwenye mixer kwanza, mimi nataka kudili na huyu mtu, sababu Mwangosi ameshaingia na session imeshaanza, screen haziwaki, alafu zinakuja zinawaka nusu, inatoka, inafanya hivi kama.
Anza. Azwaki.
Kaambia kwa maandalizi tuliofanya wewe.
Yeah.
Ndio maana kuna wakati nilikuwa nasema kwamba ikifika hatua tunataka kufanya kitu serious na Mungu, hasa kikubwa kama hiki, ni bora uwe na line up hata kwenye technical ya watu wanaomjua Mungu.
That's true. Ni kweli. Kweli.
Unaweza kama Mungu amekupa vision ya kufika sehemu, alafu una mtu hapa ambaye hajui unachokisema.
Yeah. Yeah.
Sababu wewe unaweza kusema kwamba kwenye kikao, bwana, Mungu ameniambia 1 2 3 4 5, jamaa, wewe Mungu unaongea naye vipi? Yani
That's true. Ni kweli.
amui aligned kabisa, amwezi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ndio inaweza kutokea instruction kama hizo, mtu ameingia, mtu ananuka pombe, ametoka zake huko sijui nini, mnaongea hivi bwana, hii itawaka hii, bwana kuna cable fulani pale tulikuwa tunataka kuishughulikia.
Pombe. Itawaka.
Kwa nini mkishughulikia jana?
Mapema.
Tumewapa pesa lini? Sio, umeelewa vitu vya namna hiyo.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Lakini kwa sasa hivi kwenye gospel hatuna misuli ya namna hiyo. Wengi wanaomiliki vifaa vingi ambao tunaweza kufanya kazi kubwa ni watu ambao wako nje ya kanisa.
Ah, okay. Vizuri.
Tunafanyaje?
Lazima tunaenda kwao.
Lazima tuende kwao.
Umekuwa ukitaja sana Kenya, marafiki zako Kenya, Kebo Kenya, why Kenya? Tanzania hatuna hivyo vitu.
Tanzania naweza nikanunua duka moja tu. Sitaki kulitaja hapa, naweza ikawa promo.
Ah.
Duka moja tunaweza kununua vifaa.
Vifaa.
Lakini ukweli hatuna vifaa vyenye quality kwenye nchi hii. Kenya walisha develop kwenye hilo eneo.
Ah.
Ni kama ilivyokuwa South Africa.
Ah.
South Africa kuna wakati ilibidi wapige marufuku kwamba hakuna kifaa kutoka Kenya ambacho kutoka China ambacho hakina quality tunayoitaka kikaingia.
China. Kiingia South Africa.
Ndio maana unakuta kuna mchungaji mmoja aliniambia, bwana nataka drum yangu isound kama ya Joyous. Kaona oh, hili jaribu hili. Ukienda kwenye drum, drum imechanika, drum ina vumbi, drum ina mic moja, stand imefungwa na mpira.
Vumbi moja imefungwa na mpira ya
Mule ndani wamejaza shuka, ukigonga hivi unaweza kukutana na mbu.
shuka na mbu kama Joyous.
Alafu unataka isound kama ya Joyous. Umeona mateso?
Umesahau godoro brother, lile la shule lile limewekwa. Yeah.
Hilo ndo makanisa tunayoabudu.
Yeah, kabisa kabisa.
Tunayoabudu. Spika amechoka, yalishachomewa sana sana. Kitu ambacho kinatutesa pia ni spika ikiungua, tunapeleka kwa fundi akachomea.
Yeah.
Dawa ya spika iliyoungua ni kurudisha driver mpya iliyoungua.
Yeah.
Ndio maana kuna kampuni ukinunua vifaa, kwa mfano hiyo DNB nakwambia hao hawakuuzii spika mpaka wajue kuna mtu anayeweza kutumia hii brand.
Yeah. Ah.
Utarudi na pesa yako.
Seriously.
Yes, kwa sababu kwao brand yao ni bora kuliko pesa yako.
Ah. I said.
Sababu ukienda ukizichoma huko watu wanasema hizi speaker zimefanya mkutano mmoja zimeungua, kumbe fundi hayuko sawa.
Umeungua. Hayuko sawa.
Watu speaker gani watataja jina? Kumbe umeenda kinyume na masharti ya hiyo yanayotakiwa.
Masharti ya kwao.
Kwa hiyo hawakuuzii
Kwa hiyo Kenya wenzetu wamedevelop sana.
sana sana. Hata unajua hata dili ya hii nafasi ya kwenda Marekani, unajua nilipata nikiwa Nairobi.
Yeah.
Messi Masika aliniita, akaniambia, Jade, kuna event inaitwa Koroga.
Yeah.
Sasa most of the time nikienda kufanya hiyo event, Koroga ni event sio ya kigospel,
Yeah.
lakini huwa wao wanafungua na msanii wa gospel na prayer inapigwa ya maana kabisa.
Gospel. Ya maana kabisa.
Akiondoka wanaendelea na vitu vyao. So Messi akaniambia inabidi uje Nairobi.
Yeah.
Hii inabidi umix wewe part yangu. Nikamwambia okay sawa nakuja. Kaenda, nilichelewa usafiri ya hivi, siku ya pili, siku ya event ndio ikabidi tufanye sound check pamoja na msanii mwingine toka Nigeria anaitwa Yemi Alade. Sasa ilikuwa Yemi Alade ndo ametoka kufanya sound check, alafu akaingia Messi.
Messi, yeah.
Kwa hiyo wakati tunafanya sound check, manager wa Yemi Alade akaja. Akawa anaangalia huyu amekaa kwenye mixer ni nani? Angalia. Kwa tumemaliza na Messi Masika, tumeenda kumuuliza vipi, hapa niko poa, sasa okay sawa, sasa tuondoke tukajiandae. So wakati natoka, manager wa Yemi Alade akanishtua akaniambia, bwana bro, samahani.
Akakushtua.
Unaitwa nani? Kamuelezea kama kutoka wapi Tanzania, akasema okay. Sasa sisi tumeshatoka na tuna engineer. Lakini naomba hii setup uliyoifanya na Messi iwe copied iingie huku. Nataka hiki alichofanya Messi kiingie kwenye Yemi Alade.
Kiingie kwa Yemi Alade.
Na nikwambie ratiba zilichange. Baada ya Messi, Yemi Alade aliomba apande.
We.
Yeah. Kwa hiyo pale kuna mtu akanivuta, bwana kuna 1 2 3 unaweza kufanya. Kwa akaniunganisha na mtu fulani Marekani kwenye issue moja, kampuni moja ya nani. Kama kuna 1 2 3 kuna tour ya hivi na hivi. Nafikiri ukitoka huko
Utaenda. Kwa mzuri ulivyotoka Kenya ukaliunga TZ.
Nilipotoka Kenya nikaja hapa nimekaa kama miezi miwili nikanyanyuka.
Then ukapanda juu. Kwa Kenya wenzetu wamedevelop sana wale majamaa.
Yes, kiteknolojia na kujua hiki kitu quality ikoje, Kenya wametuzidi.
Spika zetu hivi zile spika zinazouzwa huko kwenye maduka maduka zile, na siku hizi wanatudanganyia na brand zile, kwa mfano labda Fidek, sijui Behringer, sijui madude gani, unaona kwa nje inang'aa vizuri, lakini ukiipeleka kanisani ni kopo. Shida iko wapi?
Nisiharibu biashara za watu, lakini kuna tatizo kubwa kwenye hilo swala. Unapoenda kununua spika madukani, wana nyimbo zao wameziweka pale, wanakusikilizisha, zimepitishwa kwenye vitu vingi hapo chini.
Okay.
Ukishaisikia sema hii ndio itanifaa, tayari umesha imagine kwamba nikishika mic hapa piga drum wangu sijui ni pale kanisani.
Mesha imagine.
Ukishaichukua pale ukiweka kanisani, umeshapitisha drum na mic hapo, waimbaji sijui sita,
Drum, mic, sita, vurugu.
shangaa mbona sasa nilichokisikia dukani sio hicho. Kwa hiyo ndio trick wauzaji wanayofanya.
Okay, sawa sawa.
Na kwa sababu unaenda kununua mtu una utaalamu, hujui hivyo unavyofanya kazi, unanunua tu kwa sababu umeiona na wamekusikilizisha na wimbo fulani pale.
Utaalamu.
Ukija kanisani unaweza ukamlaumu engineer wako, dukani uliengineer, lakini hivi vyote haviwezi, kwa sababu kitu kwenye chain ya music, yani ukifika sasa hivi unataka kununua kitu bwana, tuna pesa hapa tunahitaji kununua 1 2 3 4.
Aiendi.
Kitu namba 1 cha muhimu ni speaker kuliko mixer, kwa sababu speaker ndio inatakiwa kuproject kila kitu pale.
Kitu.
Ukiwa na speaker ya bei rahisi labda au hizi zimebumbwa bumbwa, unachokisikia pale, ndio maana unakuta engineers wengine wanakuambia, nachokisikia kwenye mix, kwenye headphone, mbona sio nachokisikia pale.
Kwenye speaker.
Speaker ndo kitu ambacho kinatakiwa kuwe cha kwanza na cha concentrate.
Okay.
Lakini hiyo tunaifeli. Speaker zetu hapa he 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 he.
Okay. Jeddy, inasemekana wewe mtata sana. Ni kweli?
Kwenye nini?
Mtata sana ni pale yani mtu anapokwenda kinyume na makubaliano ya kwako wewe bwana, issue ya mshiko na nini, unakuwa mtata sana kwenye hilo eneo.
Bro, tumepiga story nyingi kwamba nimeinvest kwenye hii career
Yeah. Yeah.
na Mungu aliponipa hiki kipawa alijua naweza nikaishi kupitia hiki.
Yeah. Kibao, yeah.
Kwa hiyo ni kitu cha kuthamini kwamba huyu jamaa ameinvest.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoenda kinyume,
Yeah, lazima
sio mtata by the way, mimi huwa sigombani na watu, ila nikiona una dalili za mwishoni tutamaliza vibaya, Huwa anaacha kazi yako usifanye sana.
Mapema sana, mapema sana, mapema sana. Unamkubali nani kwenye hizi mambo Tanzania?
Kwenye
Nani unaweza kumpa credit? Ngoja nikugombanishe. Nani unamkubali kwenye hizi mambo hizi unazozifanya wewe kwa Tanzania yetu hii?
kuna studio na kuna live hizi. Sasa sijajua unataka nizungumzie wapi.
Yeah. Hebu tuanze na studio. Studio unamkubali nani?
Studio ni Innocent Mujioki.
Yuko vizuri sana.
Wengine sijui kwenda, sizungumzii kwa sababu ya kazi zinazotoka. Mimi huwa siangalii sana hiyo. Mimi nazungumzia mtu ukikutana naye mnaweza mkashare vitu gani na anaweza yuko open kiasi gani kwako.
Kiasi gani? Okay.
Mujioki huwa ananitumia message, bro, kuna 1 2 3, huwa unafanyaje? Kwa mfano tulipokuwa tunafanya kazi ya Mwangosi, mimi nilikuwa nashangaa kwa nini muda wote Mujioki anarekodi lakini ananiangalia mimi kwenye mixer. Baadaye tukamaliza akaniambia, bro, ulifanyaje ile snare? Ile snare ilikuwa inalia vile, ulifanyaje? Kwa ni mtu ambaye unaweza huyu tunaweza tukashare vitu. Yaani ni mtu ambaye yuko very open yani kwenye studio.
Kwenye studio. Tukija kwenye live.
Kwenye live kuna watu wengi. Kuna watu wengi. Sasa hivi nimekuwa fan wa kijana mmoja anaitwa Chris Mgana.
Ndugu yetu yule bwana pale KK Mbezi Beach. Yuko vizuri yule jamaa.
Yes. Vibaya mno.
Eti Na ile ni product yako ile.
Vibaya mno. Yaani no. Yule amesoma Bagamoyo na ni yani music imelala pale.
Imelala pale.
Lakini mara nyingi wa bro kuna 1 2 3 bro, yani ni mtu ukienda naye kufanya kazi una relax. Yani ni mtu umempa kazi atafanya hiyo kazi, ame relax. So ni mtu ambaye namheshimu sana. Chris yuko vizuri sana, lakini kuna akina Junior Gadi, watu wanaokuja kwa nguvu sana, kina Elia na watu kama hao ya.
Okay. Okay. Kwa kasi sana. Yeah. Kwenye kampeni ulipiga shilingi ngapi? Kampeni zile mzee. Uligonga kama milioni ngapi kule blaza?
Na hiyo tuiachie serikali.
Lakini mpunga ulikuwa mrefu bro.
Nafikiri kampuni zilizofanya kazi walipata mpunga mkubwa. Sisi wengine tuenda kusupport movement.
Nje na hiki unachokifanya, kitu gani ambacho mara nyingi labda waga unakifanya?
Mimi
Yeah.
ukweli sidhani zaidi, lakini sizungumzii issue za kibiashara na vitu kama hivyo, lakini mimi ni mtu nasafiri safiri sana, yani kusafiri napenda.
Yeah. Okay. Unapenda kusafiri. Yeah.
Kwa hiyo nisipokuwa na kazi inaweza kuaga tu bwana, sasa mimi siende Bagamoyo, sielewi, yani damu inachemka. Lakini most of the time niko home.
Uko nyumbani.
Sana tutakimbizana na watoto hapo.
Okay, sawa sawa. Yeah.
Yeah.
Kaa vizuri zaidi. Mimi bwana Jeddy nikushukuru sana siku ya leo, tumekuwa na interview nzuri hapa ndugu yangu. Japokuwa naamini mimi naona kabisa bado una vitu vingi unatakiwa uzungumze, una mambo mengi sana unatakiwa uyaseme siku ya leo, lakini tumekuwa na muda huu mzuri sana. Mimi nikushukuru sana. Neno lako la mwisho kabisa kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanadili na masuala ya sound, kitu gani ambacho unaweza ukawaambia labda hata kwa dakika moja?
Labda niseme hivi, nafikiri inaweza kuwasaidia hata Betheli
Yeah, kabisa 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 kabisa.
mnapoweka vision zenu kwenda mbele. Kuna maombi mimi niliacha kuomba. Yale maombi yanasema, Mungu nikutanishe na destiny helper, mtu atakaye nisaidia mimi kufika kwenye ndoto zangu.
Yeah,
Nafikiri yale maombi hayatakiwi kuombwa kwa mimi, wasinikoti vibaya. Wakati Mungu anaumba kwenye Agano la Kale, Mwanzo sura ya kwanza, Mungu alisema kwamba pale, alisema alimuumba mwana male and female, mwanaume na mwanamke.
Yeah, mwanamke, yeah.
Kwa hiyo ina maana hao wote waliumbwa siku moja.
Yeah.
Lakini mtu ambaye alikuwa formed kuishi duniani mapema alikuwa Adam.
Yani, that's true.
Sawa.
Ni kweli.
Lakini Adam alipewa instructions za kufanya kwenye bustani.
Yeah.
Sawa. Alipo master kufanya kila kitu Mungu alichomwambia, akaamua kumtoa yule msaidizi ambaye alikuwepo kwa kuja kumsaidia.
Yeah.
Ndipo akatolewa. Mungu ndo alisema, sasa huyu anahitaji msaidizi. Kwa hiyo kuna tabia ya Kwenye hizi tasnia zetu na vitu vyetu, kutaka kwenda kwa haraka bila kupitia process. Mungu alisema chochote utakachopewa mikono yako kufanya, fanya kwa bidii, do it mightily. Akimaanisha kwamba the moment una master hii vizuri nilichokupa, mtu anayetakiwa kuja kusaidia kwenda hatua nyingine atakuja. Kama hauta master hii unataka kuruka sehemu nyingine, huyu mtu aje, utapiga mark time.
Aje.
Mungu akasema nipumzike sasa. Kwa nini alipumzika?
Pumzike sasa.
Kwa sababu alikuwa na mtu tayari ambaye amemwachia kila kitu cha kufanya, yeye hana kazi tena.
Yeah. Oh yes. Ah, yeah.
Nilikuwa nawaambia wadogo zangu kwamba kitendo cha kupumzika duniani hatupumziki.
Yeah.
Kupumzika ni issue ya kufa. Assignment Mungu amekupa mfinanga, ndio unaenda kupumzika.
Aliyokupa. Yeah. And go back home.
Huna kitu cha kufanya duniani. Umeshamaliza. Come back and rest.
Yeah. Yeah.
Kwa Mungu aliamua kupumzika kwamba okay, Adam unafanya kila kitu, acha mimi sasa nile bata.
Ni resti.
Kwa hiyo process ni muhimu kuliko kuruka kwenda sehemu ambapo hutakiwi kwenda.
Yeah. Muhimu kuliko kuruka kwenda sehemu nyingine. Mzee, naliona kanisa. Haleluya.
No.
Naliona kanisa. Haleluya. Naliona kanisa. Msikilizaji wa Bethel Radio, tulikuwa tuko na Jeddy Audio, tumekuwa na wakati mzuri sana, tumeongea mambo mengi sana na naamini kwa namna moja au nyingine amekuwa ni msaada kwako na kwangu pia, na imekuwa ni inspiration kwa vijana wote na watu wote ambao wanabezi kwenye hii tasnia, hasa kwenye masuala ya sound engineering, masuala ya mixing. Ametupa ushuhuda wa kwake, ametueleza vitu vingi sana. Jeddy, tunakupataje? Ni kufanya kazi pamoja na wewe, kuwa na access na wewe. Kuna watu wanatamani kukuuliza na maswali kuhusiana na hili unaolifanya, tunakupataje Jeddy?
Mimi niko Facebook na Facebook najulikana kama Jeddy DC.
Yeah. Jeddy DC. Na DC ni nini hasa?
Dominic Chilejila.
Oh, okay. Sawa sawa. Yeah.
Yeah.
I mean Jeddy DC.
Yes.
Mhm.
Kwenye Instagram napatikana kama Jeddy Audio, Twitter Jeddy DC, lakini simu yangu inapatikana.
Yeah. Yeah, simu yako inapatikana. Usipojali unaweza ukaisema.
Okay, ni Voda 07 67 83 36 04.
Ah. Okay, kwa wale ambao wanatamani kuwa na access ya moja kwa moja na Jeddy Audio, unaweza ukamtafuta yeye kupitia simu 0767 83 36 04. Hapo ndipo ambapo utakuwa unampata. Mimi nikushukuru sana Big Bro. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Thank you for coming. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Hata mimi mwenyewe umeni challenge mzee. Umenifanya niwaze mara mbili mbili.
Tupo kusaidiana.
Eti eh?
Kazi ya Mungu iende.
Amen sana.
Yeah.
Nikushukuru sana msikilizaji wa Bethel Radio ambaye ulikuwa uko pamoja na sisi nyakati zote tangia tumeanza pale mpaka sasa tunakwenda kumaliza, ni exactly kabisa saa 9:30. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na sisi. Unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia YouTube account yako yetu ya Bethel Radio Tanzania, lakini vivyo unaweza ukatupata kupitia Instagram page yetu ya Bethel Radio Tanzania, lakini vivyo unaweza ukapata kupitia Instagram page yangu ya Mfinanga 15. Huko unaweza ukapata taarifa zote zihusianazo na kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Mimi sina mengi sana, kipindi hewani kilikuwa ni The Sound of Gospel, na ndivyo ambavyo tunaondoka namna hii na kuacha na wimbo kutoka kwake anaitwa Bombi Johnson, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi mpaka Jumanne nyingine tena. Mungu akubariki.